Nikupe hili, kama unataka kufanya biashara mtandaoni, unataka kukua mtandaoni, unataka kuongeza followers mtandaoni, swala la kutengeneza content ni kitu cha lazima. Lazima ujifunze namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza content zako wewe mwenyewe ili uweze kukua. Achana na kuiba na content za watu. Ili uweze kuaminika, achana na content za watu. Ili uweze kukuza brand yako, chapa yako, lazima uweze kutengeneza content zako wewe mwenyewe. Watu wa digital marketing tunasema content ndio moyo wa biashara za mtandaoni. Haujui kutengeneza content, biashara za mtandaoni ni za kuachana nazo. Mwanzoni tulikuwa na kozi ya wiki 2 kuhusiana na kutengeneza content. Kuna watu walijifunza kozi hii na wamemaliza, lakini kuna watu niliwaacha kutokana na kulipia gharama walishindwa. Nikasema siwezi kuondoka hivi hivi, lazima niwatengenezee kitabu maalum kitakachokuelekeza ana kwa ana namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza content zako wewe mwenyewe mtandaoni. Kitabu hiki kipo kwenye ofa. Mwanzoni tulikuwa tunakiuza shilingi 45,000, lakini leo hii watu 10 wa kwanza watakaonunua nitawapatia kitabu hiki kwa shilingi 15,000. Kitabu hiki ni hazina. Ukikinunua unaweza ukatengeneza content zako wewe mwenyewe, kwani kina mifano ya kutosha, maelezo ya kutosha. Lipia sasa, pata kitabu chako hapo hapo.